Kwa hivyo yani ili eneo ukilitazama upana wote ni upana ambao umepigiwa hesabu kabisa.
Sawa sawa.
Upana umepigiwa hesabu kabisa huu. Ni eneo
Kwa hiyo hati ipo kabisa.
mimi nitakupa kitu hakina hati. Yaani hapo una uwezo wa kujenga gorofa hapa. Kwa sababu mara ya kwanza kipindi cha ukoloni.
Sawa Ambiere, sikiliza.
Ndio.
Mimi ile neno nimelipenda.
Sawa sawa.
Ulisema ni bei gani?
Hapa milioni 70.
70.
Milioni 70 tu hapo. Ukitoa 70 hapa unakuwa umepata kiwanja bila shaka. Ni tena naweza nikakuongezea kwa sababu hili eneo linanihusu pia. Unaona kwenye yale magari? Kule. Pia panatuhusu wewe.
Okay. Aha, kwa hiyo wewe ndio unafanya mradi wa magari pale.
Hili eneo lote langu. Kwa hiyo mimi ni kiasi cha kumega mega. Nimemegea mimi mpaka serikali. Hiyo barabara
Kama nilivyokuonyesha, hivi ni mapana, urefu mpaka kule.
Ndio. Aha, mpaka pale.
Ehe.
Mhm.
Bei zetu yani huwa tunafanya na punguzo.
Ndio. Hata hivyo nilikuwa nataka kiwanja cha namna hii kabisa.
Hapajai maji hapa, hata mvua zinyeshe vipi.
Aha, ndo milioni ngapi?
Ni milioni 50 tu.
Umesema ni bei gani?
Si milioni 70? Kwani shida iko wapi? Ha?
Milioni ngapi?
Mimi ndo dalali. Si milioni 70?
Ah, mbona nasikia 50 kule?
50. Basi 45. Hata 40 basi fanya hata 30 eh?
Ambiere. Mimi nahitaji kiwanja Ambiere.
Fanya hata 30 usipate tabu, usiumie kichwa. Kwa sababu mimi ndio naikupa, kwa sababu mimi nakupa mpaka kule. Unajua serikali hata yenyewe hiyo lami inayojengwa barabara kubwa, mimi ndio nimetoa viwanja hivi. Ile barabara bila mimi.
Ha? Sasa kaka, mbona unaniingia kwenye anga zangu?
Mteja mimi hili eneo mimi ndio nahusika na hili eneo. Wewe ndio unataka kunifukuzia mteja.
Kumbuka mimi nili eneo mimi nimepewa ndio niuze nitafute mteja katika eneo hili.
Mimi mwenyewe ndio nimekabidhiwa. Tena nimekabidhiwa na mzee nani?
Acha unafiki.
Bwana sikiliza bwana.
Wewe biashara nyingi unaingilia.
Sijawahi kuingilia biashara yoyote ile ambayo mimi nahusika. Unajua nitakuja nikufunge.
Tunatishana. Mimi wewe unifungi.
Nitakufunga.
Ushaniharibia biashara alafu unasema unifunge mimi?
Sasa mteja
Mimi nimeshawafunga wenzako kama wewe katika biashara kama hivi.
umemfunga? Ushawahi kumfunga mtu? Lini umemfunga mtu?
Nishafunga. Bado wewe.
Sasa sikiliza, mimi nina ndugu zangu sisi makomando. Sasa usije ukanikorofisha nikawaleta pale. Nitawaleta kwako, watakuwa wanatua na maparachuti tu. Kila siku parachuti 7, 8. Wanatua 8, wanatua 7.
Tuelewane. Sasa sikiliza. Muondoe mteja wako, tubakie na mteja wangu.
Kwa nini?
Ana uhakika ndio atanunua.
Nisikilize, mteja wako hana uhakika, wa kwangu ndo ana uhakika huyu. Yaani huyu ana hela. Kwa hiyo wewe tulia. Sawa bwana. Wewe ukimtoa, mimi sinauza 30. Katika 30 yule si anataka 25. Katika 25 wewe unachukua yule tunampa 20, tunamwambia kiwanja kuna vurugu zilitokea, milioni 5 ikapotea. Kwa hiyo milioni 3 ya kwako, milioni 7 ya kwangu.
Kwa kuwa mimi siyajui matumizi.
Hicho Kizalamu inaitwa chambwangira. Si ndio? Sijui unanielewa?
Nenda.
Sawa sawa eh?
Sawa.
Hapa sasa yuko wapi? Yuko wapi mteja wangu? Na wewe kashapotea.
Sasa unaniuliza mimi kwa kwangu yuko.
Unajua sasa hili wewe ndio utakayehusika.
Nahusikana na nini?
Umetorosha malighafi. Hii ni malighafi.
Wewe ndio umemtorosha wa kwangu. Wewe biashara unafanya kitu unatoa mimacho.
Hii ni nyara hii.
Mimi nimesema hivi, mimi nitakuloga.
Uniloge kwa sababu gani?
Ubishi wako.
Unanilogaje?
Mimi ninakuloga wewe, kila ukiona kiwanja kama namna hii kinakutoka tu.
Si nitatongozwa babangu.
Utajua.
Msikilize. Mambo ya kulogana sijui nini acha. Ila tu mimi ninachotaka nikwambie masuala ya kulogana ondoa. Mimi kwanza kuhusu swala la kulogana mimi na wadudu kichwani ondoa. Yaani utakaribisha wadudu wangu. Yaani namuona bedui huyu.
Unaniachia kiwanja uache?
Sikiliza, hili tutalijadili baadaye. Ngoja kwanza namuepusha bedui asije akakuzuru.
Hapo inatosha.
Vipi bosi?
Nimekuvumilia vya kutosha.
Yaani umenivumilia kweli nakwambia. Yaani hapa zani dune. Yaani napata shida kweli. Maana ninavyohangaika.
Sasa wewe unavyoona unaona niko sahihi kweli? Hivi vitu unavyofanya.
Wewe mwenyewe unaona hapa nyanzo zenyewe hamna, nyanzo zenyewe hakuni za kutoshi. Natumia mashini hii ya kizamano, haina nguvu yoyote. Hata hiyo kutafuta zile pipe zile za kufungia juu zile za kuwekeza kushikilia mbao zile. Mbao ile unainoa yenyewe kwa juu kwa juu ile kushikilia. Wewe hapa huni.
Sasa ninachosema naomba uondoke.
Niondoke tena?
Utakuja kufunza wateja, watu wataona kijua cha wauni hichi. Wewe umechukua kimbao kama hivyo unafunza, umechukua mbao hiki. Unafanya hivi, unafanya hivi, hivi kwa una drive kweli sawa?
Kumbe alikuwepo alinione. Wewe kumbe ulikuwepo? Si.
Unaleta pesa kichwa ofisini mimi.
Bwana sikilize nikwambie bwana, mimi nafanya hivi kwa sababu mimi ufundi wangu nimesomea mbali.
Mara ya mwisho unakuja hapo unakuja unalala kabisa ofisini. Sawa kweli?
Mimi naweza nikaiweka mbao hapa kwenye meza peke yake nikakaa kule nikaanza kufanya mipangilio ikachanika yenyewe. Lakini sasa kwa sababu ya zana zenyewe hapa dune ndio maana mimi nakamati kwa huku nyuma kwenye kibagozi huku. No, mbao nayo kwenye kibagozi na itandike kwa hivi ili ichongoke kama mchongoma.
Sasa usijifanye kama mtabiri. Ile nilichokwambia tu kitu kimoja. Wewe ukijua kimekushinda naomba uondoke.
Niondoke vipi sasa? Mimi niondoke wakati mimi hatujamalizana na wewe.
Tumalizane vipi labda unataka tumalizane? Mimi kazi naweza kufanya peke yangu hii.
Bwana mimi na familia bwana. Usinifukuze mimi lesi lesi kama punda rafiki yangu.
Hasa kama una familia. Wewe vipi? Leo usiniletee habari za kiuni bwana. Hii ni ofisi. Watu tunaendesha maisha yetu kwa ajili ya ofisi. Naomba na kauli moja tunatoa.
Unatoka kauli moja vipi yani?
Nasema hivi naomba uondoke.
Wewe mimi nimekuzoea, najua kama matani yako hivyo hivyo, kama unanitishia kunifukuzi kumbe unifukuzi.
Ah.
Twende hivi kidogo kidogo mpaka tuelewane. Wewe umeng'ang'ania tu niondoke niondoke.
Wewe huwezi kulala na mimi kwa sababu mimi nimekuja muda mrefu, nimekaa pale na kutizama ambao unafanya hapo ofisini.
Sasa wewe muda mrefu umefiki pale, kwani usije kunisaidia mimi unanichora tu kule. Mimi nilikuwa natumia ufundi wangu, kwanza umeniibia matilio yangu sasa. Wewe umeniibia ujuzi wangu wa kukata mbao. Mimi sikubali bwana, mimi nitaondoka na mashine.
Ah ah, unasemaje?
Sasa kumbe nifanyeje? Sasa mimi nikaanzisha na ofisi yangu mimi mwenyewe nikajitegemee. Wewe unanifukuza ghafla kwa nini bwana?
Sasa labda nitakuitia polisi sasa hivi.
Wewe unang'ang'ania tu hapo mambo yako ili kunipungua. Sasa nimefanya kazi siku ngapi? Mpati kidogo changu. Tunafanya kazi mpaka kichwa kinauma, unakutana mitihani mikali namna hiyo. Wewe unashindwa kunisamea mimi kweli?
Wewe fanya uende.
Niendi? Nipi hela? Niende mtu anaende bure, kwani nimekuja kwako free free?
Kwa huu utumbo uliokuwa unafanya hapa nikupe hela.
Utumbo gani mtu anafanya kazi kwa nyenzo nzuri sasa hivyo?
Sijapata kuona dalali ovyo kama wewe. Unajua kile chumba kibovu kinavuja kama tenga la nyanya kama kunipangishia, si ndio?
Tafadhali usinivunjie heshima yangu. Chumba kile kina hadhi ya pesa uliotoa. Tena katika hiyo sijapata senti 5 katika udalali. Pesa yote ilikwenda kwa mwenye nyumba kama kodi ya miezi 6.
210,000 yote.
Shilingi 35,000 chumba na sebule. Na hapo sijaweka cha udalali. Tena ulipaswa kuongeza 35 nyingine ya udalali. Nilikuacha tu kwa sababu ulikuwa unalialia una kitu.
Huna lolote. Tapeli mkubwa wewe. Njoo. Jiangalie wewe. Wengine sio wagonjwa.
Halo. Ehe. We nani? Na unataka nini?
Naitwa Katumbotele. Nimekuja kuomba udugu baina ya mimi na watu wa nyumba hii.
Ninachofahamu mimi, mtu anakwenda kuomba uraia kwa nchi ambayo sio yake. Lakini hili la kuomba udugu sijawahi ona.
Hujawahi kuona kwa sababu watu hawajaanzisha. Mimi na wewe tuwe waasisi, tuanzishe, wengine wataiga.
Kwa hiyo ndo utakuwa nani yangu sasa?
Ninavyokuangalia sura jinsi ulivyokomaa, wewe unafaa kuwa babu yangu.
Yaani kwa maana mimi mjukuu, wewe babu.
Wewe babu, ni mjukuu. Uone ulivyokomaa.
Mimi ndio kwanza miaka 45.
Basi nitakuwa nimekuangalia vibaya. Mimi hivi jirani natarajia kugonga 40. Utakuwa kaka yangu.
Miaka 40? Mbona umekomaa hivi? Nimeamini ndugu zako hawakupendi.
Ndugu zangu hawanithamini kama ulivyosema, hawanipendi. Kwa nini ng'ang'ania? Ndio maana nimekuja kuomba udugu hapa. Nihurumie.
Wewe mjomba huyo.
Mjomba bana.
Kama umeota vile. Yaani hapa nilikuwa na njaa kali kweli kweli yani.
Yaani mtumbo wenyewe unaonekana kama umekula vile.
Mjomba, ni maumbile tu.
Basi sawa mjomba. Na mimi nimekukumbuka nikasema ngoja nikuletee.
Asante sana mjomba wangu.
Haya mjomba, ngoja tukapambane kwanza.
Mjomba kapambane. Wewe chezea mjomba eh. Kamata. Asena mwana LKG we. Wewe. Hapa mjini kama una watu ndio basi tena.
Yuko wapi? Nilimuona akasimama hapa.
Akija mwambie nampa siku hizi kabati langu likamilike. Zaidi ya hapo tamvunja miguu yake.
Asante.
Haya bwana. Kwani bwana wewe vipi? Mbona nimekuwa bila saa yangu?
Samahani dadangu. Unaonekana ni mkarimu sana. Hivyo nimeona nipate picha zako ili nikakutangazia biashara zaidi.
Hata kama bwana wewe mambo yanahitaji mtu ujiandae. Nilivyodimba hivi inakuwaje sasa?
Ah, basi hizi nazifuta. Naomba nikupige ukiwa umejiandaa vizuri.
Sasa mambo nivue basi hii.
Ah.
Sasa inakuwaje? Leo hapa leo.
Asante.
Ah, nione basi bwana wewe. Nimenoga.
Asante.
Haya wewe. Karibu.
Haya.
Haya.
Kaka, tabia yote ya nini? Si utafute mchumba uoe.
Sikia. Hii mimi sio tabu. Tabu naipata nikishakula nikashiba. Ila usijali, kuna kijana wangu nimempa kazi ya kunitafutia mchumba.
Vizuri.
Yeah, wewe umeshaoa?
Ah, ni wewe mwenyewe mambo basi ninayo. Huyu mke nitampeleka wapi? Mi tabia yangu nikishakula nikashiba ni kwenda mali watu tu basi, vingine boshe.
Kama nakuelewa alafu sikuelewi.
Tuachane nayo. Nikusaidie kitu gani ambacho tunaweza kuivisha faster? Njaa inaniuma sana.
Ah. Nenda kanisaidie kuanua nguo nje, wezi wasije wakaziwahi. Kwa sasa siwezi kukuamini na kukaribisha jikoni. Ah, kaanua nguo.
1, 2, tie my shoe. 3, 4, shut the door. 5, 6, put them straight. 7, 8, put them straight again. 9, 10.
Big fat head, 9, 10, big fat head, 9, 10, big fat head, 9. Oh, oh, I want to die. Oh, oh, oh.
Mashu! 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 Mbona unampiga? Mwizi wangu wa huyu. Tumalize kimya kimya. Mashu! Mashu!
Nini?
Sio mwizi. Ndugu yetu huyu.
Mbona mimi simjui?
Udugu wa kuomba huu. Ah. Mashu.
Tunafanyaje? Mimi sio nimekuleta mtu kwenye kazi nyingine. Mjomba wako mimi ananihusu nini mjomba wako? Eh? Hivi vitu vingine mbona tunarahisisha? Mbona tunarahisisha? Shit. Bana, ukasirike usikasirike, sijali wala nini.
Na mimi nimo.
Umepona?
Kwani nikibaki ndo napona?
Ah.
Unajificha? Nataka kabati langu.
Siwezi kukimbia bosi wangu, ila na habari njema kwako.
Habari njema kwangu kabati langu. Ndo kabati hili.
Chuma hicho. Huu unaitwa mninga jangwa. Mbao hiyo haipatikani kiurahisi, nipate kimagendo. Kama utalizia, niongezee laki tu. Nikutengenezee kabati la aina hiyo.
Mbona siku zote hujaniambia unanipiga chenga?
Tatizo bosi wangu haonekani.
Kweli chuma. Talipata lini kabati langu?
Kesho kutwa asubuhi amkia hapa.
Nakuamini. Sije kuniangusha.
Mheshimiwa karibu. Yaani hapa nilikuwa nakufikiria kweli yani.
Mwezi sasa. Naamini kazi yangu imekamilika.
Tukakodi bajaji kabisa.
Mheshimiwa, kuna jambo ambalo limefanya mimi sikamilishe kazi yako mpaka tukutane. Ngoja kwanza.
Sasa hiki ndo kitanda cha aina gani?
Mjomba, mbona unapupa? Ngoja mwenyewe aseme. Umesikia mlio?
Kaka, tumefuata kitanda, mlio wa nini?
Huu mninga jangu, hujasikia sauti? Hii mbao ni imara sana. Nimepata kimagendo, haipatikani kiurahisi. Nimekuwekea wewe.
Sikuelewi.
Kama utalizia niongezee 70,000 tu. Niongezee 70,000. Kama utalizia nikutengenezee kitanda cha aina hiyo. Mpoda hamna maisha.
Mpodo kweli sio hadhi yako. Mninga jangwa ghali mno.
Nakubaliana na wewe, lakini niahidi kazi yangu nitaipata lini?
Bosi, kazi yako naimaliza sasa hivi. Kesho kutwa asubuhi amkia hapa.
Fanikishe. Na simu nyingi sana bwana. Simu zote zako hizi.
Zote za kwangu, si unajua?
Mjomba na mambo wewe.
Wanaleta laini nyingi na sisi tunakuwa na simu nyingi.
Kwa nini unakuwa na simu nyingi sana wewe bwana mdogo wewe? Unajua wenzako tunashindwa kukupata watu mwingine. Unatupiga sana chenga. Ndio maana nikikutafuta na sikupati, kumbe unakimbilia katika laini nne zingine hizi.
Sio kweli. Laini ambayo tunawasiliana wote, mimi iko wazi muda wote, ndio maana umenipata tumekutana leo hapa.
Mbona una wakati sikupata?
Sasa anko, si ndio hivyo umenipata tuko wote hapa.
Sasa bwana mpwa wangu, mimi nimefika nina shida. Bora tumekutana kama hivi, tumenileta hapo kwanza, asante kwa chakula hiki. Mimi nina shida. Shida yangu niongeze msingi.
Anko. Anko umekuja umeniomba fedha ya kulima.
Ndio.
Nimekupa, umeenda umelima matikiti.
Wewe matikiti maji wewe unajua mimi kuna mtu amenichuzi tu mwenzangu. Sijafika Dar es Salaam yameoza Chalinze hapo. Yote. Tikiti la mwisho panya anatokea upande wa pili, anatokea upande wa kule. Nikamwaga yote.
Anko,
Samaki mmoja akioza wote wameoza.
na hii ya pili nakupa kufuga kuku.
Bwana we, yani kuna mtu aliniambia bwana kuku wa kizungu hawa hawezi kupata ugonjwa wa mdondo. Tena wa kuku wa kizungu ndio anapata hadi unyafuze. Kuku analisha mpaka watoto wakasema bwana hebu bandi lipeleke polini huko. Ningilete matatizo pale nyumbani. Bwana kiishi kweli nisaidie msingo bwana.
Anko, kama una shughuli nyingine lakini si katika hayo, lakini unanipa wasiwasi.
Ha?
Sasa hivi nikikupa pesa unaenda kufanya nini?
Bwana mtu aishi mipangilio bwana. Mimi ni mjomba yako, kumbuka nimezaliwa na mama yako tumbo moja, wani tumbo. Umenielewa? Kwa hiyo wewe kwa kuwa una fedha, una miradi yako, nisaidie. Sasa hivi nimekuja na tekniki mpya.
Ipi?
Sasa bwana nimekuja na tekniki mpya. Sasa hivi naimba Bongo Flava.
Hebu imba nikusikie.
Chelelele baskele, otutusekene, vuli gari wa ndege kunani. Chelelele baskele, watutu yo yo yo. Tena itakuwa ni mafurahisho wa Nyasa. Wimbo rahisi sana hizi kuliko matunda yale.
Anko, pesa ya kilimo ilipokwenda na ile ya kuku inaenda huko huko safari hii.
Ndio. We, kwa nini?
Mimi sio mpenzi wa muziki kabisa.
Wewe mziki unalipi?
Lakini kwa namna ambavyo muziki nimeusikia na ulivyoimba hapo.
Mziki unalipi wewe mpaka baba yake nani yule msanii nani anaimba sasa hivi baba yake yule. Sasa mimi nishindi kuimba kwa nini? Baba yake yule jana yule na mimi nani mzee?
Anko, tatizo mimi nakusaidia kwa siri. Alafu ukikwama watu wanalalamika.
Nani anayelalamika?
Mimi tani maneno anko aka kakwama.
Analalamika kwa nini? Nani analalamika? Huyu mzushe anatafuti mbinu na yeye umsaidie.
Sasa anko sikia kitu kimoja. Ngoja nikwambie. Sasa fanya hivi. Cha msingi andika barua niandikie mimi. Andika barua ipite kwa mama, dada yako.
Toka lini nilikuwa niwahi kuandikia barua?
Barua hiyo pia ipite kwa babu na bibi, na maana baba na mama yako.
Jamani, navyosakamwa
Mwenyekiti serikali za mtaa na mbunge wa jimbo, ili wajue.
Mama yangu unanizalilisha mimi kuniambia babako.
Unanidhalilisha.
Mimi hujui mjomba wako lakini.
Najua.
Au kwa sababu unataka kunipatia hela ndio unanisimanga hivi. Tukamtaarifu mjumbe nyumba kumi kumi yule ambaye mimi siongei naye pale. Dada yangu afadhali. Baba na mama wakiniomba nao kibomu.
Kama unataka kaandike barua ulete, zipite kote huko uje nikupe. Kama hutaki basi.
Andike barua mimi. Andika wewe basi mimi nipite kwa usainisha. Uandike wewe barua unayotaka wewe, mimi nitakukosea kichwa cha habari.
Sawa. Hiyo sawa.
Andika wewe mimi nipite kukusainisha wewe.
Unajua nilisahau kama ukusoma. Mimi nitaiandika.
Au siwe?
Wewe utaipitisha.
Sawa. Haina shida.
Ah, Rozi.
Karibuni.
Asante sana. Mimi leo sio mlaji. Kama nilivyokuahidi. Nimemleta huyu.
Haya, karibu bwana wewe.
Haya bwana.
Haya, asante.
Haya.
Karibu, karibia kwa. Karibu.
Nadhani ujumbe wangu umeupata.
Ujumbe gani?
Nataka nikuoe. Rozi, habari? Maendeleo?
Poa tu. Kwa nini unaishi hapa?
Hapana.
Haya ni maeneo ya karibu na ofisi yangu ya udalali. Ndio naelekea hivi. Ngoja kidogo. Kuna neno nataka nikuambie. Dhamira yangu mimi nataka nikuoe, uwe mke wangu.
Kipimo kipi kitakachonithibitishia mimi dhamira yako kwangu?
Nitaweka miguu juu kichwa chini ili ardhi isikie kwa ukaribu maneno yangu. Hii itakuwa ni kipimo chotosha cha kugundua mapenzi yangu kwako. Natamka maneno haya, nakupenda Rose, na shahidi iwe ardhi. Nakupenda.
Mnabinuka binuka nini kwenye ofisi za watu?
Hapana, tupo tushikamoo maraba. Natoka.
Wewe hivi unafanya nini hapa?
Wewe unataka nifanye nini?
Ili chimbo langu. Babu baba wote amekaa hapa. Mimi mwenyewe nimerithishwa. Juzi tu nilikuwa nimetoka ndo nimerudi.
Hebu sikia. Funiko. Ili eneo la kwangu mimi. Toka tumegawana mgao, ili ni chimbo langu mimi.
Nani kagawa bila umiliki wa awali?
Umiliki wa awali? Acha kuzungumza zungumza maneno usiyoyafahamu. Hapa ni mwendo mdundo, unakaba jioni mahesabu.
Oya masela, kimenuka wanangu, kimenuka defender kama lote. Oya nyie, mtakufa nyinyi, michezo yenu ya kukabakaba hiyo ovyo hiyo.
Mjomba, mimi nimepata mchumba. Anataka kuja kujitambulisha hapa.
Anakuja kujitambulisha au kutoa posa?
Vyote.
Umejaribu kuzingatia vigezo vya msingi kama kabila na koo? Maana kuna kabila zingine na koo zingine zenye laana kali.
Yaani mjomba, muda unakwenda. Litanichea hapa. Nilichovutiwa naye sura tu. Mambo ya ukoo, kabila na mwachia Mungu.
Kipato?
Nilichozingatia wanaume wake. Mambo mengine hayo
Umejua kama mwanaume kamili?
Kwenye hiyo barua elezea kiundani kwa kina jinsi gani ninavyompenda.
Yaani mavazi yale, sura ile, hata sauti inatosha tu kuamini kama yule ni mwanaume.
Sawa, waambie waje Jumanne. Japokuwa vigezo ulivyovitoa sio vigezo vya kumjua mwanamume wa karne 21.
Basi sawa.
Sio taratibu. Barua za posa huwa haziandikwi hivyo, zina desturi zake. Ah, umesema binti anaitwa nani?
Anaitwa Rose Lugendo Kiambajengo.
Rose Lo Ro
Rose
Kiamba Lugendo.
Lugendo
Kiamba Jengo.
Kiambajengo.
Sawa.
Nini?
Toa pesa.
Kwenye barua ya posa pesa ya nini?
Hayo maneno yako kwamba nampenda kiasi gani yaeleze humo.
Kifupi, hiyo ndo miwani ya kusomea.
Kwa mara ya kwanza nashuhudia kichwa kikubwa, akili mingi. Mara nyingi vitu hivi huwa vinapishana.
Huyu mninga jangu akeshanitapeli huyu. Nikimkamata nitajua mwenyewe cha kumfanya.
Katoe posa kwanza, mambo ya vitanda baadaye.
Kitanda kwanza, mke baadaye.
Havihusiani.
Tumsubiri, atakuja tu.
Au kama vipi, nyi msubirini, mimi ndiye nikatoe posa kabisa. Ikiwezekana nimalize.
Usicheze na mioyo ya watu.
Ndio baby.
Baby bwana. Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Sema kuwa huru. Kuwa huru baby.
Nimepata mchumba.
Ah, umepata mchumba. Ah, kwa hiyo mchumba kwa maana ya kwamba unataka kuhamia chumba kubwa sana au mchumba kwa maana unataka akuoe? Yaani mimi sijaelewa, unataka kuhamia?
Yaani kwa maana nimetaka kutolewa posa. Sasa ujio wangu nataka kujua, nikubali au nikatae, utanioa?
Ah. Swala la kukubali au kukataa. Mimi bwana swala la kuoa bado. Bado. Kwa hiyo wewe sasa hivi wewe kubali tu kuolewa huko huko na nini, maisha yaende. Sawa sawa mama?
Kumbe unipendi eh?
Nakupenda sana. Mbona mimi vitu vingine kwani kukuruhusu wewe uolewe tatizo? Mbona vitu vingapi mimi nakuruhusu? Nakuruhusu nani unaenda kwenye sherehe huko, unaenda sijui kwenye kitchen party, kwenye kigodoro, tatizo liko wapi?
Si haya nitakubali, lakini mimi naomba nizae na wewe tu.
Sawa. Yule jamaa akijisahau tu kule akijitela. Mimi mbona hivyo vitu na vimudu? Hilo swala la uzazi. Ah, mimi uzazi uko karibu. Mimi hata ukinikuta najisaidia haja ndogo. Usikubali matone yangu ya kudondokea. Eh?
Unajitia mtiifu kumbe ovyo.
Poa poa kidogo. Baada ya hapo nikupashe tena.
Unajinyonga na nini? Hiyo sikiliza, sikiliza, sikiliza kwanza basi. Sikiliza ushauri. Sikiliza ushauri. Sikiliza kwanza ushauri. Kaa kwanza. Sikiliza basi. Mtu mbishi mimi simuelewi. Mtu mbishi mimi simuelewi. Nisikilize basi. Hebu kaa kwanza nisikilize. Naomba kaa. Nisikilize vizuri. Nisikilize kwanza. Unataka kujinyonga usitumie hii. Hii itakusumbua mara kikiri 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 kikiri, utakuja kung'oa hapo. Eh? Ipo njia nzuri sana ya kujinyonga. Kwa sababu wanaojinyonga kwa kutumia hii wenzako wana sehemu zao huko. Uani, kwenye mipela, anatoka mtu sehemu nyingine hivi, wanatafuta kuna njia zao. Sio, umeelewa? Lakini kuna njia nyepesi, unakunywa sumu. Utakufa kiurahisi sana. Sumu sumu. Sumu, ngoja. Sio. Ukinywa sabuni. Ukinywa sabuni ufi. Nimeweka wapi? Tuwe tunataarifiana kama unataka kujiua. Mtu unanitaarifu najipanga. Najua kabisa leo mtu atakutaka kujiua, naandaa sumu ya aina hii, naandaa hichi, ndio utaratibu. Lakini sio tu kukurupuka, ndio.
Badala ya kunibembeleza unanipa sumu.
We! Hilo ni azimio la Arusha. Ushaazimia tunalikamilisha. Sasa hivi ndo kwanza tuko Singida tunaelekea Arusha. Labda hii. Sio hii. Nimeweka wapi? Ukinywa sumu unakufa. Kwanza uisumbui serikali. Serikali pia itaniona mimi ni shujaa. Sitaonekana mtu ambaye nimetoa ushauri wa kijingajinga. Kwa hivyo unaweza labda kama kisu utamwaga damu, masuala ya kufagia fagia umumia hapana. Kwa hiyo hiki kisu hakitofaa, lakini ukitumia sumu unakuwa, manake wewe unakuwa gentle girl. Kuna gentleman na gentle girl. Are you gentle girl? Tumia sumu.
Mapenzi yananiua.
Uwawi na mapenzi mama. Sumu. Sumu. Kwa hiyo nige muda mchache tu.
Rose.
Kumbe wageni. Kuna habari mbaya hapa. Mjomba amepata ajali, mambo yako hospitali. Mjomba Duchu, kwani mambo ilikuwa kuwaje?
Nilikuwa natembea pembeni ya barabara, bodaboda zikagonga, abiria akachomoka akaja kunivaa.
Pole sana mjomba wangu. Basi wako hapa kuja kukuona.
Asante mama eh. Asante mama. Unaitwa nani wewe? Kila siku nakuona tu hapa. Ah, Amina eh. Mitakatu. Haya.
Anko.
Ah, anko.
Naona unapata mambo.
Eh, bwana nimeanza kuweka kimiminika bwana. Na uhakika wewe si unakuja bwana kama niagize.
Ah, bwana, na mimi nipigia mahesabu tena anko. Sasa
Bwana nashukuru. Nimepita kwa wote hawa. Na ili kuonyesha ushahidi mzuri wamepiga saini. Mwambie pigeni saini.
Okay, sawa. Sasa anko, na mimi napitisha hapa. Nakupa. Sasa hapa tumsubiri mwandishi wa habari. Hii tunairusha hii anko.
Ah, mimi tena sitaki bwana. Mwandishi wa habari tena naye aje hapa hapa bwana.
Huyu.
Nimeenda kwa mtu mmoja mmoja, silencer inatosheka kwa nini?
Bwana vipi bwana? Karibu sana, karibu sana.
Sasa
Salamu tu bwana.
Sasa tena umefika wakati mwafaka.
Huyo ndo mwandishi.
Ndio mwandishi.
nipo nje ya muda Mr. Mshingeni.
Yaani haya masimango sana amekuja mpaka na bumu bwana. Ah, mbona unaninyanyasa mjomba bwana? Yaani hapa nasikubali kusimama kwa sababu hela nimeziona ndo. Yuko hela hujanionyesha mimi nisingesimama.
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Bwana Tete Kalikuona.
Tete Bongo Flava. Unamalizia Bongo Flava, Tete Bongo Flava.
Tete Bongo Flava.
Ah, Mr. Mshingeni. Tunaweza tukaanza kwa
Ndugu marafiki, wananchi, huyu ni mjomba wangu. Leo nimekuja kumkabidhi msaada wa shilingi milioni 2 ili akajikamue kimaisha. Na nimeleta hili tukio hapa ili mshuhudie, na endapo atafeli katika mambo yake basi msinilaumu. Asante sana.
Ngoja hapa tunamkabidhi yeye.
Wewe bwana wewe vipi leo unataka kuchukua hizi hela nini bwana? Hela shanipa. Ngoja na mimi nimshukuru mjomba. Jamani wananchi kweli jamani mjomba wangu mimi amenipatia hela na nikimwombaga huwa aninyimi, huwa ananipaga haraka sana. Safari hii kweli kanikomesha. Nyinyi mmeona. Lakini sitachoka, bora nikabidhishi kwa watu kwa sababu nina mpango tena. Badala hizi nitakuja kuomba tena milioni 5 kwa ajili ya mambo ya gereji. Sasa kwanza naimba.
Sawa, nataka wewe unacheka japokuwa hauna furaha.
Asante.
Tabasamu kidogo.
Huyu anaongea vitu gani kwanza kwa mimi nikera tu. Ana wivu anaendelea tu kunisemesha.
Dhambi kubwa sana.
Yule bwana mwingine ndio amepiga sana yule. Apiga sana.
Kwani mwili wake uko wapi?
Ah, fadhali mmekuja mlipe deni. Maana nishapoteza matumaini.
Deni sio tatizo, mwili wa marehemu uko wapi?
Marehemu yupi?
Kwani watu wanalia nini hapa?
Mimi nalia mgonjwa katoka bila kulipa.
Kumbe mjomba hajafa katoroka. Sasa na wewe ulikuwa unalia nini?
Wewe ulikuwa unalia nini?
Mimi nimemkuta mtu huyo analia hapa na mimi nikaanza kulia, nikajua mjomba tena tayari huko.
Na mimi mmeniambukiza kuja.
Acheni porojo. Lipeni deni la mtu wenu, anadaiwa 100,000.
Tumtafute, huenda alisikia baridi kuna mahala kajificha.
Nina mambo mengi ya kufanya. Nilipeni, kila mtu aende akafanye yake.
Lipa. Wewe ulipiga. Bora za kuuza kuliko za kuua.
Kupiga nini?
Itahesabika kama sehemu ya mahari.
100,000 sehemu ya mahari? Au ndo mahari yenyewe?
Sio shida, nitalipa. Ila hapa sina, ngoja nikatafute nitaleta.
Mkikimbia
Nitaacha bodi.
Bodi ya nini?
Huyu bwana.
Leo nawekwa rehani.
Mjomba, unaendeleaje?
Maendeleo ni mazuri. Madaktari wamemaliza kwa upande wao. Wameniruhusu. Sasa naendelea mitishamba.
Na deni lao lile vipi?
Wamenisamehe kutokana na hali yangu.
Sasa mbona mwali ndai?
Ni vigeugeu kwa sababu tulishaandikishiana, japokuwa wamebaki na maandishi.
Binadamu sio watu, wewe waache tu.
Wako wale vipi? Waje.
Waambie waje kesho kutwa asubuhi.
Unaona bwana, mimi mwenyewe nimeamua kukupenda wewe kweli kabisa. Kwa hiyo wewe vitu vya kukubaliana tu, mimi ni mwaminifu. Yale mambo ya kijinga wala si. Kwanza sasa hivi mimi naenda kuimba. Mimi unavyoniona hapa ni mwimbaji, mwimbaji wa Bongo Flava.
Wewe.
Hey? Ndio maana nimekuja na style yangu mpya. Umeona wapi wewe nani? Leo nani singlendi kavali nani tai. Ndio fashion yangu mpya mimi nimekuja nayo. Unaona bwana. Wewe unaitwa nani vile?
Naitwa Siajabu.
Si ajabu? Yaani nishakuzoea yani.
Sikia ngombe. Mimi na mtu wangu.
Unasema?
Na mtu wangu.
Kwani ukiwa na mtu wako inakuwa kuna tatizo? Angalia kwanza. Usijali wenzetu bwana. Eh? Unaona? Wewe malizi. Yaani mimi ni haki ya Mungu nakwambia wewe malizi hizi wewe.
Wewe hutakiwi kuingia humu ndani. Washenga.
Mkinihujumu.
Tungekuhujumu toka mwanzo. Kwani umesahau kwamba mimi ndo kwadi wako? Fuata utaratibu.
Fuata utaratibu.
Mimi nina hela wewe. Hizi nyingi kwanza tutumii kwa ovyo ovyo tunaweza kuzimia. Lakini kazi yetu getu. Hela kidogo nusu tuchote tuache getu. Tunatoka mimi nina hela.
Una hela.
Unafikiri hizi nilizokuwa nazo tu?
Una hela.
Zingine ziko benki.
Wewe una hela. Ila tusichelewe.
Usielewi nini?
Una mtu wangu.
Unamwona nani mtu wako? Mtu mwenyewe ndio huyu. Hawa waruhusu kupita njiani.
Siku ile uliumia eh?
Haya, kulikoni?
Majibu tufuatilie.
Mbona kama bandia hii? Mwalimu haonekani vizuri.
Yenyewe.
Bandia?
Yenyewe. Mwalimu huyu hapa. Majibu leo leo.
Kutongoza majibu ilitoka siku hiyo hiyo. Kwa nini barua ikawia?
Barua yenu ina mapungufu mengi, andikeni upya.
Mapungufu gani tena mzee wangu?
Ya kimuundo na kiuandishi. Kwanza barua hii mmeandika kama ya kazi, wakati barua hii ni ya kirafiki.
Mzee, barua ya posta haifundishwi mashuleni. Kwa hiyo haieleweki kazi ni muundo wake wa kazi au wa kirafiki.
Na Rose.
Rosi.
Rosi. Rose na Rose ni watu wawili tofauti.
Rose.
Rosi. Rosi.
Rosi.
Rosi.
Rosi.
Rosi.
Rosi.
Rosi.
Rosi. Sema nikuue kwa silaha gani? Silaha yangu ama ya kwako?
Mimi ni silaha. Mitai. Na bwana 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 nini bwana nini bwana bwana rudisha hela bwana. Hela za msingi bwana.
Hebu tulia. Tulia.
Hela za muziki hizo bwana toa. Hela za muziki bwana.
Lete mkoba. Lete mkoba.
Nipe hela zangu bwana.
Hebu.
Nipe hela zangu bwana. Inakuja mwizi sasa hivi. Amechukua na simu.
Hebu.
Mwizi!
Asemaje?
Bwana naongea nini? Mwizi, mwizi. Mwizi. Bwana kuiba kweli. Rudi, rudi, rudi. Wewe kuachia viatu. Nitasema nini kwa mjomba? Nitamwambia nini mjomba?
Wewe si ndio ulisababisha wewe. Kwa nini tukapita huku chochoroni kabisa, unajua kabisa huku kuna wezi kabisa, uchochoro huu sita dalili uchochoro kama hivi napitaje huku chochoroni kabisa huku.
Yaani mambo ndio yanakuwa hivi hivi. Hela ya kwanza ilinipa. Mambo ya kilimo, yale matundi yale yakaoza. Au ya kuku tena imeenda hivi hivi. Tena hela ya bongo flava nayo imekuwa hivi. Tena kanitetee bwana. Tena bwana. Tena kanitetee. Sasa wengine
So wengine ona sasa ona.
yaani tukuja kuvuliwa nguo tu.
L.
R.
L.
R.
Lozi.
Rozi.
Lozi.
Rozi.
L.
R.
Lozi.
Amepokea? Majibu lini?
Imepokelewa na imesomwa. Majibu, marekebisho.
Mimi naamini yule atakuwa amekataa kijanja. Kosa lenyewe dogo sana. Yule atakuwa na kinyongo bado.
Yupo sahihi kwa sababu Lozi si Rozi. Tuachane na mambo ya dhana. Hakika ya dhana ni upotofu, ni dhambi kubwa.
Lakini pesa amechukua.
Kachukua. Tumesahau kudai. Tukadai.
Tusamee tu.
Mbona yeye hajasamehe makosa ya uandishi?
Mapya.
Samahani, tumesahau miwani yetu.
Ndio hii.
Barua yenu imejaa ile mapungufu mengi. Si nimeisoma? Au mlidhani ni bure?
Kwa hiyo tukileta nyingine atuweke hela eh?
Mtaisoma wenyewe.
Amewapa.
Kila kitu upya.
Kila barua na cha kusomea.
Acheni masiala na pesa. Mmepewa.
Hatujapewa.
Tusachi.
Sawa.
Mama yako hakufanya makosa ya kunikabidhi nikulee. Na imani yupo pamoja nami katika hili, japokuwa ametangulia mbele za haki.
Jomba Duchu huyo. Haya mjomba, kwani wageni wao wana mpya gani?
Wamekuja na barua aina mbili wala nyuma, nimewarudishia.
Angalia mjomba, wasigaili, maana mimi umri unakwenda tena.
Mimi naona mbali kushinda zaidi yako. Japokuwa mama yako ametangulia mbele ya haki, na imani atakuwa na mimi katika hili.
Yaani mjomba, unafikiri mimi nakupinga? Natambua mchango wako kwangu. Sema ninachofia tu mimi kuachwa.
Habari ya kazi?
Safi, karibu.
Asante. Mnachapa barua?
Tunachapa 1000 tu.
Hela ngapi? Sawa, nichapie.
Inaonekana ni barua ya posa. Sijawahi kuchapa.
Wakwe ni wakorofi sana, kwa hivyo nimeamua kujiongeza.
Haya, karibu. Maana wewe utakuwa mteja wangu wa kwanza kukuchapia barua ya posa.
Na pengine wa mwisho.
Na karibu sana.
Shukrani.
Mmerekebisha?
Habari yako mkubwa?
Habari mimi nisitoe wapi? Habari mnazo nyinyi.
Kuna tatizo gani tena?
Barua iandikwa kwa mkono, sio kwa mashine. Ndio nidhamu. Mkinikana.
Sio lazima Rozi. Huyu mzee hayuko tayari.
Kuna nini?
Kwanza jana mkenyewe baya baya baya. Asitusumbue bwana. Kaka Boka. Wanawake wazuri wapo wengi. Kwanza Rozi sio hadhi yako. Rozi wa kawaida sana sana. Kwanza sura yenyewe ile kama
Imekuwaje?
Kwani yeye kasemaje?
Ah, bwana. Wanasema kutumia kontupa ni kinyume na taratibu za mila za Kiafrika. Wanasema ni utovu wa nidhamu.
Basi nipeni mwenyewe niandike.
Wewe.
Kisha mtapeleka.
hapa shemeji tumepata. Licha ya sura yake nzuri, hata moyo wake mzuri. Kaka hapa mke umepata.
Ndio.
Umeninyong'onyeza sana. Kwa hiyo bwana Mbiele, mimi sikutegemea sana ile swali lijitokeze. Umeninyong'onyeza sana kwa namna ambavyo ninakuamini.
Ni ukweli. Unajua yule jamaa ana kiji uchawi uchawi. Yule ni mtu ambaye anaingia ingia tu ana interrupt kwenye matukio ya watu. Anaweza akavamia hata hapo pap. Anaweza akavamia hapo pap. Sio mtu mzuri yule. Yule kuna mwaka hivyo hivyo polisi wameenda kukamata watu. Yes, naye akaingilia. Oho, kaonekana yeye ndo muuaji. Kwa cha msingi yule achana naye.
Lakini kimsingi pamoja na hayo, mimi bwana swala la kiwanja nishalaisha. Naona tayari kuna nuks kwa maelezo yako hayo. Sasa nachofikiria walau nipate kijigari walau.
Ndio.
Gari imara kidogo ambayo inaweza kupanda kwenye milima ikashuka, kwenye nyasi ikazunguka na kuendelea ofisini pia.
Gari pale ziko RAV4 3 ama 4. Kuna RAV4 moja katika hizo ni imetoka wizarani. Imenyooka vibaya, unajua wako straight. Wako straight. Yaani wao kama wao. Serikali unajua kuhusu swala la service na nini. Alafu hawana matumizi kabisa kabisa. Hawana matumizi hayo. Kwa hiyo unaweza ukaendesha gari kama mpya.
Kwa hiyo vibali vyake vipo, haina shida.
Kila kinga fengwanya.
Okay, yenyewe ni bei gani?
Gari ambayo RAV4 inayouzwa milioni 30 25, jamaa anauza milioni 16. Ah, 16 tu. Ni mtu ana huruma na wateja wake.
Basi tusitishe hili tukaitizama.
Anawahurumia. Ya.
Tumalize kinywaji hapa. Tuwahi.
Tumalize kinywaji cha nini? Hii 500. Hiyo tunaizungumzia milioni 16. Milioni 16 na shilingi 500 wapi na wapi? Wewe twende tu.
Sawa. Tuwahi.
Kwa sababu
Kwa hiyo ngapi?
Milioni 9.
Milioni 9.
Yeah. Wewe umeiona mwenyewe.
Ah, hii inauzika. Yaani uuzaji wake hauhitaji papara. Umeona?
Ndio.
Yaani
kama unavyoiona. Si unaona hivi? Sasa hii hata ukihitaji tu ufunuliwe kwenye bonnet, unafunuliwa kwenye bonnet unaiona vizuri kabisa. Kague. Hata ukitaka chini ya uvungu unaingia mpaka kule, una slide. Yeah. Hi. Okay.
Unaangalia tu unapita. Vitu vyote hivi. Hii rangi ni rangi ya serikalini. Unanielewa eh? Unaona? Ya. Unaona ndani? Sikia sasa hata hiyo harufu. Unaweza ukahisi uko Zanzibar.
Bwana Mbiere.
Naam.
Njoo.
Okay. Sasa hapa. Nafikiri gari umeiona.
Nimeiona. Sasa Bwana Mbiere, hii gari ndio nilikuwa nahitaji.
Ndio. Sawa kabisa.
Nimeipenda. Isipokuwa
Alafu hizi rangi unajua ndo rangi za serikalini hizi.
Mbona yule muuni yuko pale?
Nani huyo? Unajua mchawi sio lazima uwe mzee.
Hii kazi umetoka watu wangapi sasa? Sisi madalali hatupendani. Hii kazi kama uliamua kunipa mimi, wewe ungenipa mimi moja kwa moja. Sasa huyu vipi?
Au mwanga sio lazima awe mzee.
Kwa hiyo hii dili iko sawa.
Mimi nishalimaliza na huyu jamaa. Mbona hiyo milioni 16 yeye mwenyewe kwanza alitaka ngapi unajua? 30 kwenye gari hii.
Okay, basi kamalizana naye. Kamalize. Kamalize tulipe.
Na kukubali kwenye. Ngoja. Sorry. Sasa tumeshafika mwafaka na jambo letu tumeshaliweka sawa.
Ndio. Yes. Ndio.
Huyu bwana yeye bei yako si milioni 9.
Ndio, milioni 9.
Huyu bwana yeye amekubali milioni 16.
Ndio.
Nishamweka sawa vizuri tu. Kwa hiyo kwenye 16 mimi sitaki cha udalali, sitaki cha mbwangira, sitaki cha nini. Wewe tu unachotakiwa kukifanya ni kuchukua hiyo 9 yako, 10 nani 7 yangu unanikabidhi. Sawa sawa?
Hapana.
Kaka, dili tamu hilo usinisahau.
Hapana.
Hapana nini sasa? Wewe msogea. Hapana kwa sababu.
Haiwezekani mimi nichukue 9 afu uchukue wewe.
Sasa unataka uchukue ngapi?
Wewe chukua 2 tu itakutosha.
Usicheze na dalali, huwezi kujua mteja kampataje. Mpe haki yake.
Sasa gari yangu bwana.
Subiri tu dakika moja. Sawa, wewe gari si kwako ulikuwa unajua hizo habari? Mbona unang'ang'aniza hivyo vitu?
Sasa si imeongezeka dau bwana.
Bana sikiliza bwana, tusifike hatua mbaya. Mimi nitakuja nikuzuru kwa sababu mimi mwenyewe mtu mbaya vile vile. Usinichanganye. Umeelewa? Mimi nataka upokee hiyo hiyo 9.
Hapana, haiwezekani.
Kwenye 16 wewe chukua 9, alafu mimi hiyo 7 si yako.
Kama unauza uza.
Wewe kama unauza, mbona tunabishana rafiki yangu mpaka tupotezeane muda rafiki yangu, eh?
Hapana, haiwezekani. Ah, basi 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 basi.
Mpaka tupotezeane muda. Hapo unatia saini hapo. Unatia saini mambo mengine yanakwenda sawa sawa.
Sawa bwana.
Umekubali eh?
Ah, ina.
Onyesha tabasamu bwana. Okay? Sio onyesha sasa, sio kila mtu ajue. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Tamam? Okay, kwa sababu kaenda. Yule mteja wangu. Mteja wangu kwa wapi?
Mimi nitajuaje? Mteja umekuja naye wewe. Mimi nitajuaje sasa?
Mteja! Mteja wangu kwa wapi? Bro, au kuna mambo ya kishirikina yanafanyika hapa?
Labda yuko chini ya gari. Yuko chini labda anakagua.
Ah, jamani. Jamani, nitawatawanya utumbo. Nitamtawanya mtu utumbo.
Mteja umekuja naye wewe.
Yuko wapi sasa mmenifichia mteja wangu?
Nani? Uza.
Okay. Uza. Good night.
Hakuna sababu ya kuchemka. Siku zote mfuata nyuki hula asali.
Na hakuna sababu ya kumng'ang'ania. Wanawake wapo wengi.
Sawa, wanaweza kawa hapo wengi, lakini wote sio Rozi.
Mimi naona kwa kuwa mwenyewe kaiandika tuipeleke. Ikishindikana hapo ndio basi.
Hakuna sababu ya kuchemka. Akikataa tunaenda tena. Akikataa tunaenda tena.
Mimi siendi.
Akikataa.
Alafu tusiwe kama wajinga. Inaelekea kumi kumi za barua hizo wanatafuna pamoja.
Kweli inawezekana hizi 10,000 10,000 wanakula wote mjini hapa.
Twendeni mara ya mwisho.
Mkwe,
Una jipya?
Kula sita.
Ha? Huu mwandiko mbona ni wa kike wakati muuaji ni mwanaume? Au mnataka mambo ya kizungu jike kwa jike?
Muuaji ni dume.
Subiri. Kakamilisheni yalikuwepo humu. Afu mkishakamilisha mje kuoa.
Barua imepokelewa. Barua yenu imepokelewa na mnatakiwa kuandaa yafuatayo: mahari milioni 1, ng'ombe mmoja, kilemba cha bibi, dunia 5, shuka la mama, pombe ya baba, kitenge cha uzazi, mbuzi wa baba mlezi. Kukamilisha ndio kukabidhiwa mke.
Sasa huyo mke au tunanunua bombadia?
Kote ndio hivyo hivyo. Cha msingi, ikiwa tunaona mahari ni kubwa, tukaombe kupunguziwa au tukalilia hela.
Tukaombe kupunguziwa, hatutamudu.
Sawa.
Pia tuombe kulipa kwa awamu.
Huyu anakomoa. Haina haja. Tukae kimya, watakuja tu. Mimi sihusiki tena.
Mashu, kama nilivyosema mwanzo, ikiwa tunaona mahari ni kubwa, tukaombe kupunguziwa.
Ndugu yangu, nenda kamalize haya mambo. Mimi naona udugu wetu wa kuombana unatufaa sana.
Ba! Mimi ni ndugu yenu. Ukisema ndugu tu inatosha. Habari ya kuombana sipendi.
Nisamehe.
Hii saa mbovu eh?
Kwema.
Kwema shebebe. Tupo hapa tunachakalika.
Unaona? Sasa shemeji, mambo yamekuwa magumu. Barua imekubaliwa, lakini mjomba wako yule anakomoa.
Anavyovitaka havitekelezeki, vina thamani ya milioni 3. Na ninavyokuambia hivi Kingo ashagaia. Japo kuna lile bugere zetu limeenda kuomba punguzo kule.
Punguzo haiwezekani.
Punguzo.
Shemeji.
Ah, niambie shemeji.
Ah, ndio hivyo tena, naelekea huko kwenda kulia heri. Mahari yako imefika shilingi milioni 3. Kulingana na hali zetu tutashinda.
Yaani shemeji nikwambie, mjomba wangu ule mimi nanjua, nitafutie shilingi hiyo 100,000. Anachanganyikiwa ule na ndoa inafungwa hapa.
We, kutoka milioni 3 mpaka shilingi hiyo 100,000.
Yaani vurugu zote njaa zile.
Sawa. Mimi nafuatilia jambo lenu, lakini tonge la ugali ulionipiga usoni sintokaa nikasahau. Mimi ni mwanaume.
Pole shemeji yangu, nisamee shemeji wewe. Yaani uzania ndiye wala siye.
Sawa.
Haya.
Wadogo. Ule mzee kapokea mahari.
Unaonaje? Atakuwa amepokea au amekataa?
Kwa ninavyomjua mimi yule atakuwa amekataa. Na mimi msimamo wangu uko pale pale, tususe.
Mkeka umechanika. Umekosea kubashiri.
Kwa hiyo amekubali.
Siwezi kusema amekubali, isipokuwa mimi nimekutana na Rose njiani, akanambia tukiwa tuna kama 100,000 hivi mambo yanaisha. Hivyo sikuona umuhimu wa kuendelea na safari.
Kwa nini hujasema mapema? Kwa nini unasumbua akili yangu? Unanitia ujinga?
Samahani Mashu, haikuwa kusudio langu. Habari yako mzee Cheka?
Naona mmeshindwa eh?
Hatujashindwa baba, tunajikusanya.
Nyie leteni utani, mtambulia jivu. Pale kuna barua kama 8. Watu wanataka mke. Tusije tukalaumiana.
Tuna neno zito dhidi yako.
Maneno mengi, vitendo sifuri. Niacheni mimi niwaye nikawa janja.
Lete maneno. Tunachotaka ni ndoa basi, mengine yatafuata.
Nyie ndio vidume. Kesho kutwa asubuhi njooni. Kesho niacheni nifanye maandalizi. Mjomba, unawaza nini?
Unachelewesha mambo haya.
Na acheleweshaje mama? Mimi nimeshakutana naye, nimeongea naye, nimwambiaje kesho kutwa asubuhi, japokuwa hana mali kamili.
Kweli mjomba?
Wewe jiandae kesho kutwa asubuhi. Mimi hapa nafikia wageni watakula nini?
Lakini mjomba Duchu mimi sijafanywa kitchen party.
Sasa kuna jipya gani? Mambo mengine utaenda kujua huko kwa mumeo.
Ila kuna kungwi mmoja tena kumwambia anajua kufunda kabla ya ndoa. Ndugu yangu, nimepata matatizo hata kuja kuniona. Huu sio binadamu. Kumbuka mimi ndio nilikufundisha hii kazi. Nimepata matatizo hata kuja kuniona. Lakini mimi sina kinyongo na wewe. Mimi kazi na basi, naomba nikuuzie vifaa vyangu.
Pole kwa matatizo, ila hapa kijiji umekiharibu. Watu hawaleti kali zao. Panetu kwa seremala tapeli. Mimi hiyo pesa kununua sina.
Najua unapenda kula. Hivi karibuni natarajia kuozesha binti yangu. Karibu sana. Odi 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 odi. Odi odi odi. Odi odi wenyewe. Odi odi odi.
Nikusaidie nini?
Samahani.
Mara moja tunaomba na msamaha. He, makubwa haya.
Samahani, hivi hapa ndo kwa kungwi.
Ndio mie Bi Mambo, mtaalamu wa kufunda.
Nataka kumfunde mwanangu anaolewa kesho.
He, mama yake yuko wapi? Mpaka unakuja wewe. Tena kwa kunistikiza? He. Kwa taarifa mpaka siku 7 kabla.
Kuhusu mama yake.
Usinililie babu eh. Labda kesho asubuhi.
Sawa. Mimi naishi Magomeni Mwembe Chai, mtaa wa Kimamba, nyumba namba 46.
Hey, bei yangu naijua eh.
He. Hivi mimi sijua ni bure.
Bure na kula nyasi.
Basi nifunde mimi, alafu mimi nitaenda kumfunda yeye, nitakupa shilingi 10,000.
Wewe zero kweli kweli. Unafundisha bubu kuimba?
Basi kazi zote mimi nitakupa 20,000.
Sasa hiyo si la bajaji tu. Sawa, nitakuja. Acha kulialia ndugu yangu.
Nilikimbia hospitalini ili. Haya, nilipe bili yangu baba.
Nataka kabati langu.
Naandaa dawa yako.
Hey, acheni porojo zenu. Mnisikilize nichoitie.
Huyu ndio anataka kuniua, hiyo bila alipe yeye.
Baba yenu alipofariki alifia nyumbani kwangu. Lakini aliniachia mkoba huu, hazina ya uganga. Alisema ni wakabidhi mkekua, lakini alimpendekeza Semindo ndo apokee huu mkoba.
Akuacha pesa huko.
Baba yenu alikuwa kula kulala.
Mkoba wangu kwa kielele.
Wewe si dokta msaidizi?
Napiga miguu yote.
Uganga niachie mimi.
Kwa nini umechelewa kazini bila taarifa? Alafu umevaa ovyo. Nitakufukuza kazi. Mimi sipendi watu goigoi.
Bosi, huna haja ya kunifukuza.
Nitakufukuza. Mtaani kuna wauguzi wengi wenye uzoefu. Kwa nini niendelee kukaa na wewe wakati wewe ni goigoi?
Nimekuja kukuaga. Naacha kazi rasmi leo.
Kwa nini umeamua kuacha kazi kijana wangu wakati wewe ni mzoefu? Wateja wamekuzoea. Haya tunayoelezana ni katika kuboresha kazi.
Kazi gani? Kazi gani ya kinafiki ya majungu yasiokuwa na tija? Na kwenda kufanya kazi ya urithi ndio urithi kutoka kwa baba yangu, mganga wa kienyeji.
Semeni, wewe ni msomi. Unaacha kazi ya taaluma yako, unakwenda kufanya kazi za kizamani hizi.
Mganga wa kienyeji unalipa. Nikipata wafanyabiashara wakubwa watatu, wanasiasa wanne tu, wananitosha mimi kwa tajiri.
Ina maana umeridhika kabisa kuacha kazi?
Wakija ukishindwa, najua hayo yatakuwa ni ya kichawi, walete kwangu. Nami nikishindwa, najua hayo yatakuwa mambo ya kihospitali, nitawaleta kwako. Kwa tushirikiane kati yangu mimi mganga wa kienyeji na wewe mganga wa kizungu.
Ah, bwana vipi?
Safi.
Karibu bwana.
Na asante.
Karibuni sana.
Bwana Ambiele, nafikiri mengi tushaongea. Sawa? Mimi nimechoka. Nimekuvumilia sana, nimechoka. Haiwezekani mimi nikaendelea kukuhifadhi tu. Eh? Unaleta wanawake, mnavuta masigara, eh? Kwangu imetosha.
Ni kweli bwana. Mimi nashukuru tu kwa hilo, lakini sasa nikuombe mimi unisaidie, unipe japo katika kuondoka, kunipe japo hata wiki moja, wiki mbili au tatu, ikikupendeza hata 4 au 5, na kama ikikupendeza zaidi nikae hata miezi miwili hata mitatu.
Bwana Semeni, mke huyo.
Mke? Mke kivipi? We baba?
Yaani anamaanisha utoke. Mimi huku mimi nina mke ndo nakuja kuishi naye.
Hapo sawa. Sasa sikiliza basi, mimi naomba unisaidie kitu kimoja, kwa sababu mimi changu humu ndani ni nguo na vipisi vya sigara tu ndio vyangu mie. Kwa hiyo naomba nivikusanye kusanye kama dakika 15 hivi au 20.
15 wapi? Wewe unaliona wingu lilokuwa nje huko? Napoishi mimi bondeni, goma likimwagika mimi naongea na vyura tu.
Sasa nakuelewa.
Jambo jema gani? Alafu nyinyi madai kwa kunusa. Ulijua kama hapa naozesha?
Ah, binti gani?
Naozesha yule binti yangu ambaye ulikuwa unamharibu.
Anakufa. Mama. Mungu wangu. Nakufa jamani.